Wataka wao wenyewe wanaamini kwamba huyu mtu si muhaini. They know that. I do believe kwamba dhamiri zao, conscience zao kama hazijafa, kama kweli wanaamini katika Mungu, their conscience inawaambia kwamba this man is not guilty. Na ndio maana unaona hata Lissu mwenyewe licha ya kuwa na wanasheria zaidi, mawakili zaidi ya 30 ambao wamejitokeza kuja kumwakilisha, kinasema kwa kuwa mimi nilisema yale niliyosema kwa utashi wangu, kwa kupenda mwenyewe, lakini sio uhaini. Huo ni msimamo wangu, ni mtazamo wangu, na niko tayari kusema several times na yuko tayari kudefend mbele ya mahakama.
Tumalize kwa hili mheshimiwa, nikupe uhuru kwa ajili ya usikilizwaji wa kesi. Nyuma ya mgongo wako kuna vijana wengi ambao unawawakilisha hapa, una lipi la kuwaeleza?
Aliwahi kusema Frantz Fanon kwamba kila generation, kila kizazi kina wajibu wake na kina uchaguzi wa ama kutimiza ama kuusaliti. Kizazi chetu, our generation, kizazi hiki cha Tanzania ni cha kupigania mabadiliko ya kisheria, mabadiliko ya kiuchumi, mabadiliko ya kimaisha. Reforms ndiyo ajenda yetu. Hiyo ndio agenda ya that is our agenda, our generational agenda. Na niwapongeze Simba jana kwa ushindi, lakini wametuma ujumbe kwamba Msigwa alibaki anaimba mama peke yake. Simba ambao pia ni vijana wengi wako katika michezo, wanaonyesha kwamba kiu yao sasa ni kuleta mabadiliko. Tusiusaliti huu uamuzi, tusiusaliti huu wajibu, ni wa kwetu, na Mwenyezi Mungu atatubariki na historia yetu itaandikwa katika vitabu kwamba hawa ndio waliopigania mabadiliko kwenye nchi.
Asante, nikutoe mahakamani kidogo. Kusitishwa kwa shughuli zenu za chama, lakini pia mwenyekiti yuko hapa mahakamani, tunaendelea na kesi yake, haiwatikisi nyie kama wanaharakati kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mmekuwa mkihudhuria tu hapa mahakamani na kutaka kujua mwisho wa siku itakuwaje?
Chama chochote ambacho kinapigania haki lazima kipite kwenye mitihani ambayo tumepitia sisi. Wenzetu wa South Africa ilikuwa mbaya zaidi kuliko sisi. Sisi kiongozi wetu, our flag bearer Tundu Lissu, anakabiliwa na kesi ya uhaini. Flag bearer wa South Africa by then, Nelson Mandela, alikuwa na kesi ambayo ilimweka miaka 27 gerezani. Huku sisi wametusimamisha kufanya shughuli za chama. Kule South Africa walibani ANC, walifunga kabisa shughuli, yani chama cha ANC kilifutwa kabisa. Kwa hiyo Tanzania, ukichukulia historia ya South Africa, tuna demonstrate kwamba mitihani tunayoipitia ni kwa sababu tumeamua kupigania iliyo haki. Huwezi ukaona haya mambo kwenye TLP, sijui NL, huwezi ukaona wakipata misukosuko kama hii. Sasa je, haituzuii kufanya siasa? Walio frame haya mambo hawajui kwamba hata hii na yenyewe pia ni siasa. Yaani hata na yenyewe tu ni siasa, kufanya kwamba watu fulani wazungumzwe zaidi kwa matatizo mnayowasababishia. Kwa hiyo tunaendelea kukabiliana na hiyo hali. Chama chetu kiko very stable. Mimi kama kiongozi wa organization ya chama kiko stable everywhere. Ndio maana unaweza kuona siku ya mashujaa wamekamata watu Mwanza, wamekamata watu Kilimanjaro, wamekamata watu Mbeya. Maana yake hiki chama organization yake iko very strong, iko very strong. Unless otherwise chama kinge paralyze. Chama hakija paralyze, kiko in order kwa ajili ya kutimiza majukumu yake ya kisiasa.
Mheshimiwa Pambalu, kuna maneno kwamba chama sasa kimekufa au chama hakita exist tena. Neno lako ni lipi katika hili, Mheshimiwa Pambalu?
Existence ya chama is not a matter of election. Existence ya chama ni yale wanayoyapigania. Yale wanayoyapigania, yale mnayoyapigania, yani ile wito wenu, kusudi la chama chenu kuwepo, likifa, hata kama mtashiriki uchaguzi, but you are dead. Kuna vyama tangu 1995 vinashiriki uchaguzi lakini vilishakufa. They are there, yani wanashiriki uchaguzi. Uchaguzi ukifika wanamgombea urais, wanagombea ubunge hapa na pale, lakini wamekufa. Kwa hiyo uwepo Chama cha Mapinduzi kimekufa. Chama cha Mapinduzi kimekufa. Imebaki dola inakisaidia Chama cha Mapinduzi, lakini je, hakina organization? Kina organization. Why kimekufa? Kusudi la kuanzishwa kwake kuwapigania wakulima na wafanyakazi lilishaondoka. So hata kama kipo Kimekufa. Kwa hiyo hiki chama kitakufa tu siku ambayo kitaacha kusudi ambalo kwacho chama kilianzishwa. Hiyo ndo chama kitakuwa kimekufa. Lakini no matter what, kusema kwamba eti kutoonekana kwenye uchaguzi huo ndo chama kipo kwenye uchaguzi, lakini ndio kinaongoza kusikilizwa na Watanzania walio wengi. Wanafuatilia kesi everywhere, wanafuatilia matukio everywhere. Walioko wanakimbizana huku na hawaonekani mahala popote. Why? Kwa sababu we are fighting on the cause ambayo chama chetu kilianzishwa kwa ajili ya kusaidia.
Neno lako pia ni lipi? Kwa sababu tumekuwa tukisema, tukisikia baadhi ya maneno kwamba chama kimekuwa na mgawanyiko. Tumeona kuna baadhi ya watu wametoka ndani ya chama, ni vigogo. Naweza nikasema hivyo, watu ambao walikuwa na uzoefu mkubwa ndani ya chama. Mara ya mwisho
Mgawanyiko wa chama cha siasa unatokea pale viongozi wake wakuu wanapogawanyika. Mathalan CUF unamuona Lipumba na Maalim Seif waligawanyika hivi. Wale viongozi walioko madarakani wanapogawanyika wanasema kuna mgawanyiko. Chama chetu viongozi walioko madarakani ngazi ya taifa, ngazi ya kanda, wenye viti wa kanda katoka mmoja tu, ole mmoja peke yake, mmoja peke yake, 90% wako hivyo.
Sikiliza wimbo Pamoja na Sikiliza shilingi
Wajumbe wa kamati wa baraza kuu kama sijakosea, kwenye wajumbe zaidi ya 500 na wajumbe wa mkutano mkuu zaidi ya 1200 waliotoka wazidi 50, wazidi 24, 24 if I'm not mistaken, wazidi 24.
75. Wasikiliza habari na matukio Kiswahili 75.
Huwezi ukasema huo ni mgawanyiko, huwezi ukasema huo ni mgawanyiko.
Sikiliza pamoja Dar es Salaam.
Kinachotokea sasa,
25.
chama wenye mawazo binafsi, wenye mtazamo binafsi wameondoka, lakini chama bado kipo kwenye kusudi lake where
Again, Kiswahili. Again,